Hapo sio hela.
The danger there is not money.
Bora uishiwe hela, lakini usiishiwe maneno sahihi.
Better you don't, you run out of money, but not run out of the right words.
Shetani hawezi kufanya lolote hapa duniani mpaka mwanadamu amefungua mdomo.
Satan cannot do anything here in the world until human have opened the mouth.
Kwa kuna mambo kwako hayawezi kutokea, yawe mazuri au mabaya, mpaka kinywa chako kimefungulia mlango.
So there are things to you, they cannot happen, whether they are good or bad, until your mouth speaks.
Ni kanuni za ulimwengu wa roho,
Those are the principles of the realm of the spirit.
lakini inategemea unaongea lugha gani, unaongea kabila gani.
But it depends. What language do you speak? What tribe are you speaking?
Ndio maana kuna umuhimu sana
That's what that is very important.
hata kwenye ibada, unasikiliza ibada gani na unapata ufahamu gani, na baada hapo unaongea nini, kwa sababu hata ibada inaweza ikakuchange ubadilishe lugha yako.
Even in the service. Which service are you listening? And what understanding you receive? And after that, what are you speaking? Because even the service can change to change your language.
Kanisa au ibada, mahali pa ibada, kwa mfano saizi hatufanyi ibada, saizi tunatengenezana.
Church or service, and even the service. For instance, now we are not doing a worship. Now we are preparing one another.
Saizi hatufanyi ibada, tuko darasani sasa.
Right now, we are not worshiping. We are in the class now.
Mmeabudu, mmetoa sadaka, ni ibada, unafanya ibada kwa Mungu.
You have worshipped, you have given the offering, that is worship. You have worshipped God.
Lakini sasa ukikaa sasa ni mafundisho,
But now when you sit, it's teachings.
ni nyundo inakutengeneza.
It's the hammer that molds you.
Ndio maana kwa wenzetu kule wanafanyaga ibada, ibada za kuabudu, kusujudu, kufanya nini sijui.
That's why to our fellows there, they worship, a worship of bowing, doing the, after they are finished,
Wakimaliza kuna ile inaitwa ni mawaidha, eh? Ni mawaidha, si ndio?
there is teachings.
Ile mtu anaruhusiwa kukaa au kwenda,
That one is allowed to sit or go.
si ndio? Yaani kuna mtu akishamaliza ibada anajua amemaliza.
After they finish all the worship, they know that they are finished.
Kwa mawaidha anaamua yeye kubaki asikilize au aende kwenye biashara zake.
So teachings, they decide to remain listening or to go and continue their issue.
Wamejiwekea hivyo.
Like that.
Lakini na sisi huku pia
But to us here too,
tumekubali
we have accepted
kuna kuabudu, kutoa sadaka, kuinama, mtukuze Mungu.
that worship, giving offering, bowing, glorify God.
Ukimaliza unakuja mafundisho.
After you're done comes teachings.
Alafu umebwanwa tena mwishoni kuabudu, sijui sadaka zingine na kushukuru, maombi ya kufunguliwa.
And then at the end, you worship, offering, and thanksgiving, prayers of deliverance.
Kwa hiyo wakati mwingine kwa ngumu kuchomoka, kwa unakuwa hujaruhusiwa wewe, hauko free.
So sometimes it's very hard to live because you are not allowed. You are not free.
Lakini wenzetu ikifika hapo akishamaliza mambo ya kuabudu, ile kuomba, kuswali, kufanya, amemaliza, anaweza akakaa akasikiza mawaidha au akaondoka.
When they finish your worshiping, prayers, they're done. They can sit, they can stay, listen to teachings, or leave.
Kwa ni ibada tu, tumewekeana tu, tuko tofauti.
So we are different.
Wanajua wanavyoabudu, tunajua tunachoabudu.
They know the way they worship, we know how we worship.
Wanajua ibada yao, tunajua design ya ibada yetu.
They know their service, we know the design of our services.
Sasa kwa nini naweka mfano?
So why am I putting the example?
Nataka uelewe ibada.
I want you to understand worship.
Hapa tulipo hatufanyi ibada sasa hivi.
Here where we are, we are not doing worship now.
Sema amen.
Say amen.
Hapa tulipo tuko kwenye mafundisho.
Here where we are, we are in teachings.
Ni darasa ambalo Yesu alisema hivi, ninyi mkikaa kwenye mafundisho yangu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru.
It's a class whereby Jesus said, if you abide in my teaching, you'll know the truth, and that truth will set you free.
Si imeandikwa?
Is it not written?
Hujanielewa.
You did not understand.
Hebu soma hapo. Bwana Yesu akawaambia,
Yohana 8 mstari wa 31.
ndio
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Yohana 8:31, 8:31.
John 8:31.
Yes.
Yesu,
Yes, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa kwenye neno langu.
ninyi mkikaa katika neno langu.
Kiswahili cha kisasa hakisemi neno langu.
Inasema kama mkiyazingatia mafundisho yangu
Kama mkizingatia mafundisho yangu,
mtakuwa wanafunzi wangu
kwanza mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, alafu
kweli kweli. Mtaujua ukweli na huo ukweli utawafanya kuwa huru.
mtajua kweli na huo ukweli utakuweka huru.
Yes.
Sasa lazima tutafute ukweli ni nini.
We must look for the truth.
Hapa nasema mtaifahamu kweli.
What is the truth? For the Bible says you'll know the truth.
Kweli ni nini?
What is truth?
Mbinguni kuna lugha, kuzimu
In heaven, there is a language.
In hell, there is also language.
kuna lugha. Upande wa giza kuna lugha yao na kabila yao.
The side of darkness, they have their own language and their tribe.
Upande wa nuru kuna lugha na kabila yetu.
And the side of light, there is a language and we have our tribe.
Kabila ya shetani, vitu vyote vya shetani huwa hana cha kwake.
The tribe of Satan, all things of Satan, they don't have what is theirs.
Akiona Mungu ametengeneza cheupe, yeye anasema cheusi cha kwangu,
If God created white, they say black is mine.
yaani kinyume cha kile.
The opposite.
Haleluya!
Amen.
Mungu akisema nuru, sasa giza.
If God said light, you say darkness.